Hapa ni katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi ambapo ndipo yameanzia maandamano ya amani ambayo yanaratibiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ukitazama nyuma yangu ni viongozi wa kitaifa akiwemo mwenyekiti wa chama hiki Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe ambaye ndiye anaongoza maandamano haya kwa ruti hii kubwa kutoka Mbalizi mpaka uwanja wa mikutano wa Ruanda Nzovwe ambapo ndipo wataenda kuhitimisha maandamano haya. Nimepata wasaa kuzungumza na baadhi ya wananchi waliotoka mikoa mbalimbali ikiwemo Songwe pamoja na Rukwa. Wao wanaeleza kitu kikubwa kilichowasukuma kufika hapa na kufanya maandamano ni kupaza sauti yao. Pengine itasaidia bei ya bidhaa mbalimbali sokoni kupungua, wakati wakulima kutoka mkoa wa Rukwa wakieleza kwamba bei za pembejeo pamoja na bei ndogo ya kuuza mazao yao ndio kilichowasukuma kufika hapa. Mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni W News. Endelea kuwa nasi tukikuletea yale mambo mengi ambayo yako hapa katika maandamano ya amani hapa mkoani Mbeya.
Nimekuja Mbeya kuandamana kufuatana na hali ngumu ya kimaisha. Maana maisha ya sasa yamepanda bei vibaya mno. Ukiangalia nchi yetu saizi inavyoenenda, umeme kwa siku waragawa kwa mgao umeme. Kwa siku mnaweza mkashinda bila umeme. Afu wakiuleta unakuta wanawaletea umeme saa 6 za usiku. Kwa mfano mimi mama mjasiriamali naathirika, maana ule umeme natakiwa labda nigandishie samaki, nigandishie vibarafu vya kwenda kuuza shuleni na watoto. Kwa ndo hivyo hali ya kimaisha ndo inazidi kuteketea. Pili, kilichonisukuma nifike hapa ni hali ya vitu kupanda bei. Ukiangalia saizi sukari zinauzwa 5500 hadi 6000. Kwa mfano mimi mwenyewe nipo hapa boda mpakani, angalau napata uafadhali kununua sukari ya kutoka mpakani nchi nyingine jirani. Nayo nikinunua sukari hata kilo 2, ninavovusha kuja kuileta tena huku Tanzania, wakiamua wanaweza wakaninyang'anya na kunipokonya, nayo navusha kwa kuibaiba yani.
Leo nimekuja hapa kwa ajili ya maandamano mkoani Mbeya, hasa nikiangalia sehemu za kwetu watu wanajishughulisha sana na kilimo. Mathalani sasa hivi mbolea tunanunua 80,000. Lakini huu msimu ninavyoongea ni msimu wa mavuno, hasa maharage. Yaani maharage gunia moja sasa hivi tunauza mpaka 95. Na ukithamanisha mbolea jinsi tunavyonunua unakuta mkulima ameingia hasara. Sasa tunapaza sauti angalau na sisi wakulima, angalau tupate na sisi angalau maisha ya unafuu. Na pia vile vile kwa sababu tunauza mazao yetu kwa bei ya chini, tunanunua vitu kwa bei ya juu. Unakuta chumvi gharama ziko juu, sabuni bei ziko juu, sukari. Mathalan sasa hivi kwetu wengi hawatumii sukari, unaona? Ili watumie uji wanatumia chumvi, unaona? Na pengine watu wanakunywa chumvi bila hata sukari, unaona? Kwa hiyo maisha yamekuwa magumu. Chai watu wameacha kunywa sababu ya vitu kupanda bei. Hii tumeamua kupaza hayo, serikali isikie kilio hiki, angalau gharama za vitu vinavyotoka kiwandani zishuke kidogo, pembejeo za kilimo zishuke kidogo, ili wakulima pia na sisi tupate unafuu.